Kwa nini tusinyenyekee tu mbele za Kristo, tukubali Kristo atutengeneze, tuache maneno mengi, tusiwe na maneno mengi sana. Yaani inapofikia hatua tunahitaji kufanya mabadiliko, hebu na tusiweke akili zetu. Tumwambie Yesu, unataka tufanye nini? Yesu, nivushe, nitoe hapa, niweke sehemu fulani. Jamani. Haya, wengine tuko hapo ni wadada, tunahitaji ndoa, tunahitaji tuolewe. Hakuna baba mpumbavu, hakuna kaka mpumbavu ambaye atakuja kuchukua wewe dada wa Kikristo, ilimradi tu eti wewe una imani tu kwamba mimi kwa sababu ni msabato nitaolewa na wasabato wenzangu. Hakuna kaka mpumbavu wa namna hiyo, wala mwanaume mjinga wa namna hiyo wakuja kukuchukua wewe unayevaa suruali, wakuja kukuchukua wewe unayevaa uchi. Anajua ya kwamba utaenda umtengenezee familia ya wavaa uchi, watoto wake wa kike utawavisha suruali kwa sababu sina wewe unavaa. Kwa sababu ili familia iwe bora, familia iwe nzuri, familia inyooke, inaanzia kwa mama mwenyewe. Ikiwa mama unavaa uchi na watoto utawavalisha uchi. Ikiwa mama ni mpaka lipustiki na watoto utawapaka tu, mtoto wa nyoka ni nyoka. Na ili familia iwe nzuri inaanzia kwa mama, msingi ni wewe mama. Kwa basi napenda kukushauri wewe kijana ambaye hujaolewa, kijana wa kike, hebu acha kufata mikumbo, acha kuiga. Na hata kama wewe ni mama umeolewa, bado una nafasi kufanya matengenezo. Usimtukanishe mume wako kwa kuvaa mavazi ya ajabu kanisani na mtaani. Yaani tuna uwezo wa kupendeza hata tukivaa mavazi ya heshima na tukapendwa kabisa. Wewe binti, usijiwekee imani ya kwamba mpaka nitembee nimewabania makalio yangu ndo atanichukua. Yaani unaweza ukabana hayo makalio na kuhakikishia usiolewe. Sikutamkii mabaya, lakini hao watu au hizo ndoa anatuletea Mungu wa mbinguni. Kwa ondoa imani ya kwamba mpaka uvae uchi ujizalilishe ndo utaolewa. Hakuna baba mjinga anayeweza kuchukua mvaa uchi akamuweka ndani mwake. Kwa utabaki kumlaumu Mungu, utabaki kukaa hapo unawaza mbona sichukuli.